Kufanya swali la kipengele cha 9, lakini ilikuwa ni swali namba 1 kwenye sehemu yetu part 1 iliyopita. Hebu tuende kufanya hii hesabu. Sehemu yetu ya kufanyia kazi ni hapa. Hesabu inasema 12.5 mara 1 ya 5. Hatua za kufanya hii hesabu, unajua tunafanyeje? Tunaanza kushughulika kwanza na hii. Tunageuza hii kuwa sehemu iliyo asili iliyo ambayo imepitwa na kiasi. Okay? Hii inachukua 2 mara 12 jumlisha 1. Okay? 2 mara 12 jumlisha 1. Tusiandike hapa moja kwa moja, tuchukue 2 mara 12 tunapata ni 20 ngapi? 24 jumlisha 1 tunapata 25. Tutapata 25 chini ya ngapi? Chini ya 2 mara 1 chini ya ngapi? Chini ya 5. Okay? Hii hesabu imekaa hivi. Kwa hiyo hapa kwenye upande wa kuzidisha, tunaweza tukaamua turahisishe 5 na 25 ikakubali kurahisishika. Mfano tukasema 25 gawanya kwa 5 tunapata ngapi? 25 gawanya kwa 5 tunapata 5. Na 5 gawanya kwa 5 tunapata ngapi? Tunapata 1. Okay? Alafu sasa hapa maana tunabaki na 5, tunasema 5 mara 1 ni ngapi? Tunasema ni 5. Chini ya ngapi? 2 mara 1 ni ngapi? Ni 2. Jibu letu la mwisho litakaeje? 5 chini ya 2. Sasa hairuhusiwi namba kubwa ikamkalia namba ndogo. Okay? Tunachokifanya tunasema hii 2 inaingia mara ngapi kwa 5? Tunaona kabisa itaingia mara 2 ambayo itakuwa ni ngapi? Itaingia mara 2 na ambayo ni ngapi? Ni 4. Okay? Kama ni 2 mara 2 ni 4. Kufika 5 inabakia ngapi? Inabakia 1 chini ya ngapi? Chini ya hii 2. Kwa hiyo jibu letu linakuwa ni hili hapa. Kwa hiyo jibu letu linakuwa ni hili hapa. Hesabu yetu nyingine inayofuata ni hii hapa. Okay? Ni hii hapa. Naomba tu tunafuta kila tukifanya hesabu tupate nafasi. Hesabu ya kipengele cha 10 nasema 4 na 4 ya 5 gawanya kwa ngapi? Kwa 48. Kama kawaida hii hesabu tunaanza kushughulika na hapa. Tunachukua 5 mara 4 jumlisha 4. Okay? Hiyo ndio utaratibu wa hesabu ya kuzidisha na kugawanya. Unachukua, ukiona inaonekana sehemu mchanganyiko, unachukua asili mara namba nzima mara kiasi. Tutachukua 5 mara 4 ni 20 jumlisha 4 ni 24. Tutapata 20 na ngapi? 24 chini ya ngapi? Chini ya 5. Kugawanya kwa ngapi? Kwa 40. Kugawanya kwa 48. Okay? Kugawanya kwa 48. Sasa hapa unaona hesabu ilivyokaa. Namba yote ile tunasemaga ipo chini ya ngapi? Namba yote nzima tunasemaga ipo chini ya 1. Namba yote ile namba nzima huwa inakuwa chini ya 1. Kwa hiyo nao ni sehemu. Kwa hiyo sasa kwenye kugawanya hapa tunachokifanya huwa tunafanya nini? Tunachukua 24 kama kawaida chini ya ngapi? Chini ya 5. Inabadilika kwenda kwenye kuzidisha. Katika kubadilika kwenda kwenye kuzidisha, hii itapanda juu na hii itashuka chini. Kwa hiyo itakuwa ni ngapi? 1 chini ya ngapi? Ya 48. 1 chini ya 40 ngapi? Ya 48. Kwa hiyo tunachokifanya hapa sasa, tunaweza tukachukua tukarahisisha hii na hii, okay? Hii Hii na hii hairahisishiki. Tunaacha hii na hii tutaiacha, tujaribu turahisishe hii na hii. Tuseme 48 gawanya kwa 24. 24 zipo ngapi kwenye 48? Tunajua sasa ukikata hapo kirahisisha inabaki ngapi? 24 zipo ngapi? Zipo mbili. Na hapa 24 gawanya kwa 24 tunapata ngapi? Just ni moja. Okay? Hapa maana tunabaki na moja, hapa tunabaki na moja. Moja mara moja ni ngapi? Ni moja. Chini ya ngapi? 5 mara 2 ni ngapi? Ni 10. Kwa jibu letu la mwisho litakuwa ni moja chini ya ngapi? Ya 10. Hilo ndio jibu letu la mwisho. Kwa maana hiyo unakuwa umefanya nini? Umepata. Basi tuingie hesabu ya pili kipengele cha kwanza. Kumbuka hii ni mtihani wa moko walifanya wenzetu. Okay? Tufute hapa ili tuweze kufanya hesabu yetu nyingine. Okay? Hesabu hii inasema hivi: mapato ya wilaya ya Tandahimba ni shilingi 32,485,050. Kwa tarakimu andika mapato haya. Kwa tarakimu andika mapato haya. Anasema shilingi milioni 32, milioni 32 485,050 na. Inaitwa 32,485,050 inakuwa imeandikwa na hii hapa. Basi usikose kusubscribe hii channel ili tunapoweka video nyingine unaipata. Kwa hatusemi subscribe tu bure, ila subscribe hii channel ya YouTube, alafu tunapoweka video nyingine uweze kuikuta. Okay? Asante sana.